Kuwashirikisha juu ya maswali machache ambayo ndugu wasikilizaji wamekuwa wakisikiliza na wamekuwa wakitaka kuuliza maswali. Swali la kwanza linatoka kwa mtu mmoja anaitwa Abdalla Hussein, anatuma kutoka Tanga mjini. Anasema nawapata vizuri, lakini napenda kujua, je, kama na magonjwa ya kuambukiza naweza kuishi na familia yangu kwenye nyumba moja? Jibu ndio. Inategemea aina gani ya ugonjwa ambao unaweza ukaambukiza kwa familia. Napata mtu mmoja visiwa vya Komoro ametuma message, anasema mimi na familia yangu tumewahi kupata virusi aina ya Ebola lakini haikuthibitishwa. Je, ungeweza kuishi? Jibu hapana. Kama familia haiwezi kupata contact ya Ebola ukiwa ndani ya familia, aidha kwenye muingiliano fulani wa virus. Anaongea Hashim Huseni kutoka Arusha, anasema nawapata vizuri katika viwanja vya Chato, Mungu akubariki, lakini napenda kujua, je, mimi nimeathirika na ugonjwa wa matende, je, naweza kupata tiba? Jibu ndio, unaweza kupata tiba kwa njia mbalimbali, unaenda kwenye kituo cha afya. Mimi naitwa dash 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 sitaji, nina magonjwa ya zinaa na inawezekana kabisa nimeambukiza wake zangu watatu. Je, naweza nikatibu peke yangu? Jibu hapana, unatakiwa utibiwe wewe na wake zako wote watatu. Swali lingine limetoka Shinyanga, anaitwa Mambo Mamvera. Yeye anasema kwamba tunawaona sana lakini wakati fulani sauti haisikiki, tunaomba muweze kurekebisha mitambo yenu. Nafikiri wataalamu wamesikia, wanalifanyia kazi. Asante. Somo la leo linasema siri ya magonjwa duniani. Siri ya magonjwa duniani. Magonjwa mengi yanatokana na mwingiliano wa wanyama na wadudu na mahusiano yasiyofaa. Nikisema mahusiano yasiyofaa ni kwa maana kwamba viumbe vingi huwa vinafanya mawasiliano. Tunaishi kwa kuwasiliana na tunaishi kwa kutegemeana. Wadudu wanategemea binadamu ili waendelee kuishi. Mimea inategemea binadamu ili iendelee kukua. Vile vile pia wanyama wanategemea wanadamu. Na vile vile sisi kama wanyama aina fulani tunaweza tukawa na uingiliano fulani na wanyama unaowafahamu. Kwa hiyo hapo ndiyo ilipotokea chanzo cha magonjwa. Swali linakuja, sababu ya magonjwa na maambukizi ni nini? Kuna aina mbili ya sababu ya magonjwa. Kuna magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa yanayoambukiza. Magonjwa yanayoambukiza kitaalamu tunaita infectious disease. Magonjwa yasiyoambukiza tunaita non-communicable disease. Na magonjwa yanaweza akaambukiza kwa njia ifuatayo. Inawezekana kwa njia ya hewa, inawezekana kwa njia ya kugusana, inawezekana kwa njia ya kushirikiana kimwili, inawezekana kwa njia ya kula vyakula vyenye viini vya wadudu, inawezekana kushirikiana kwa nguo, inawezekana kupewa damu ya mtu mwenye maambukizi. Magonjwa yasiyoambukiza yanaweza yakawa yametokana na kuzaliwa na mwanadamu, kwa maana akizaliwa akiwa na ugonjwa au akawa anapata kaina fulani ya kemikali, au inawezekana kaina fulani ya sumu, vyakula vyenye madini ya zebaki, na wakati fulani nyama nyekundu au pombe na sigara, au usongo wa mawazo na uzito wa kupindukia. Mfano wa magonjwa ya kuambukiza ni mfano wa magonjwa yapi? Mfano wa magonjwa ya kuambukiza, tuna aina ya ugonjwa unaitwa virus au virusi. Na virusi tuna mfano wa magonjwa kama Ebola, mmesikia mara nyingi kwa Kongo, imekuwa ikitangazwa mara kwa mara. Tuna aina ya virus wanaita rotavirus, kuna mafua makali, kuna ukimwi, kuna homa ya ini na rubela. Lakini pia tuna aina ya magonjwa kama yanatokana na bakteria. Haya ni kwa mfano kipindupindu, kisonono, kifua kikuu, kaswende, kuharisha na kadhalika. Fangasi, kuna aina fulani ya fangasi, kwa mfano homa ya ubongo, magonjwa ya ngozi, na wakati fulani kuna magonjwa yanayosababishwa na parasite, kwa mfano malaria na minyoo. Mfano ya magonjwa yasiyoambukizwa ni magonjwa aina gani? Magonjwa yasiyoambukiza ni yale magonjwa ambayo hayawezi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Mfano ni magonjwa gani yasiyoambukizwa? Mgonjwa wa kwanza ni sukari. Ugonjwa wa pili ni shinikizo la damu au hypertension. Ugonjwa wa tatu ni kuungua kwa mishipa ya moyo, ischemic disease. Ugonjwa mwingine ni kuulika kwa viungo vya mifupa, gout, ugumba, sterility, tasa, infertility, pamoja na saratani, kansa, pamoja na viharusi, stroke.
Je, utajuaje iwapo mtu amepata maradhi? Utajuaje sasa mtu amepata maradhi? Dalili zifuatazo zinaweza zikaonyesha kwamba mtu anaweza akawa ameanza kuugua. Nisikie kwa makini msikilizaji. Je, una mwingiliano wa kudhoofika kwa moyo au kwa afya? Kuna mtu anaanza kuonyesha dalili ambazo ni rahisi. Dalili hizi ni zipi? Mfano, uchovu, kukosa usingizi, kukosa hamu ya chakula, kupoteza hisia tendo la ndoa kwa wanaoshiriki, kupata jasho linalochelewa kukauka kwenye mwili, kupungua kwa kiwango cha haja kubwa au haja ndogo, kupata choo na mabaki ya chakula, kupungua uzito. Hizi dalili zinaonyesha kwamba mtu anaweza akaanza kuonyesha dalili za kuugua. Sasa je, ni dalili zipi ambazo zinaonyesha sasa mtu huyu amekuwa mgonjwa tayari? Ni dalili zipi? Jambo la kwanza, homa, kichwa kuuma, kichefuchefu, kizunguzungu, kuumwa kichwa, viungo vya mwili kutapika, kupata choo ngumu, mwingine kukosa kabisa hamu ya kula, kukohoa, kuharisha, kuumwa kwa miguu na mifupa na kuchanganyikiwa. Ukiona dalili hizi ni kwamba wewe sasa ni mgonjwa. Je, dalili mbaya ambazo zinaonyesha kwamba ugonjwa umefika hatari ni dalili zipi hizi? Moja, kukohoa, kukosa fahamu kabisa, kuzimia, maumivu makali ya kifua, kutoa damu nyingi kupita kiasi, kutokupata haja ndogo kabisa, kushindwa kupumua ukiwa umekaa au umelala, tumbo kujaa na kuvimba, kushindwa kupitisha haja ndogo kabisa, damu ngozi kunyauka, kushindwa kuona ghafla. Ukiona dalili hizi ni kuonyesha kwamba dalili za hatari, mtu ameanza kuugua na ugonjwa umefika katika hatari. Sasa dalili zipi zinaonyesha kuwa inawezekana mtu anaweza kupoteza maisha? Kwamba hatua zisipochukuliwa inawezekana huyu mtu akapoteza maisha. Dalili zipi? Dalili ya kwanza ni kupotea kwa mapigo ya moyo, silent heartbeats. Mbili, kupotea kwa msukumo wa damu, bradycardia. Tatu, kuongezeka kwa msukumo wa damu, tunaita arrhythmia kitaalamu. Jambo lingine, kupanuka kwa mpira wa jicho, dilated pupils. Jambo lingine, kushuka kwa sukari kupita kiasi, hypoglycemia. Mapafu kujaa maji, pulmonary edema. Ubongo kujaa maji na wakati fulani figo kusimama ghafla. Ukiona dalili hii kwa mgonjwa, ni maana yake kwamba hizi zinaonyesha mgonjwa anaweza akapoteza maisha. Je, swali inakuja, mtu ambaye hajapata dalili hizi afanye nini? Ambaye hajawahi kusikia kupata dalili hizi afanye nini? Kuna wakati mtu anaweza akawa anaumwa ila aonyeshi dalili zozote. Elewa hilo. Jambo la pili, kuna baadhi ya wagonjwa mtu akiwa nayo haina fulani ya ugonjwa hawezi au anaweza kupoteza dalili. Mfano, mtu akiwa anashambuliwa na sukari anaweza akawa na shida kubwa ya moyo kusimama, asionyeshe dalili kwa sababu ana ugonjwa wa sukari. Na kwa maana hiyo huyu mtu anaweza akapoteza maisha bila kuonyesha dalili yoyote. Wakati fulani mtu anaweza, kinga ya watu inatofautiana kwa kisa dalili za ugonjwa. Watu wengine anaweza akapata okay. Kinga ya mtu inatofautiana wakati fulani. Inawezekana leo ukaonekana na malaria, ukaanza kuharisha, ukaanza kuwa na homa. Lakini kuna mwingine akienda mahali fulani haonyeshi dalili kwamba ana homa au ana malaria. Matokeo yake nini? Watu wanatofautiana namna gani amepata magonjwa na aina gani mwili wake unaonyesha dalili za kuugua. Wakati fulani kwenda hospitali kufanya vipimo vya awali na kuchunguzwa magonjwa ni muhimu zaidi kama hujawahi kuonyesha dalili yoyote. Jambo lingine, kuendelea kuishi kwa tahadhari za maambukizi. Sasa inakuwaje pale ambapo labda mtu ameonyesha dalili za maambukizi, afanye nini? Yeye ameshaonyesha dalili za maambukizi, afanye nini? La kwanza, kama ameonyesha dalili za maambukizo, jambo la kwanza kabisa asishirikiane na mtu yeyote kwa kugusana. Jambo la pili, kama inawezekana asishirikiane na mtu yeyote kwa vyombo vya kutumia vya ndani vya chakula. Tuna baadhi ya vyakula baadhi ambavyo vya magonjwa fulani yanaambukiza kwa kupitia kushirikiana chakula. Kwa mfano, magonjwa ya tumbo kama typhoid, magonjwa kama minyoo yanaweza yakamshirikisha mtu kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo wakati fulani kushare vyombo au kushiriki vyombo pamoja ambavyo vya kulia chakula huwa wakati fulani si salama. Mtu huyu ashauriwi wala aishauriwi kwamba kama anaweza kuweza kushirikiana kuvaa nguo ya mtu mmoja na mwingine, haishauriwi. Najua watu wengi, wanafunzi wengi wakiwa boarding wameweza kushauriana kuonyesha kwamba wanapendana sana kwa kushirikiana kuvaa nguo aidha za ndani aidha nguo zingine, kwa kushirikishana kwamba wanapendana. Jambo hili ni hatari kubwa. Jambo lingine, kama unakohoa, tumia kitambaa kuzuia kikohozi chako kwenda kwa mtu mwingine. Jambo lingine, kama inawezekana unalala kitanda kimoja na wewe umeathirika, jitahidi kuepuka kulala na mtu ambaye hajaathirika. Kumbuka kuna magonjwa ambayo yanaambukiza kutokana na kugusana kama magonjwa ya ngozi na magonjwa mengine kama kaswende na magonjwa mengine ya zinaa au magonjwa mengine kama ya homa ya ini. Na inakuwaje kwa mfano mtu ameonyesha dalili za magonjwa yasiyoambukiza, afanye nini? Kama mtu ameonyesha dalili za magonjwa yasiyoambukiza, jambo la kwanza kabisa unashauriwa kwanza kukubali hali ambayo hunayo. Sasa mimi nimegundulika na pressure na shinikizo la damu, kukubali kwamba sasa na ugonjwa ni swala lingine, kuumwa ni swala lingine, na kukubali ni swala lingine. Ukubali kwamba unaumwa. Kukubali kwamba unaumwa inakupelekea hatua njema ya kuweza kupata ufafanuzi kwa maana ya matibabu na uchunguzi zaidi. Jambo lingine la pili, kama umegundulika na ugonjwa usioambukiza, kwa mfano sukari, sala inalofuata ni kwenda hospitali haraka. Unapokwenda hospitali, unakwenda kwa ajili ya kuangalia aina gani ya viungo ambavyo vimeathirika baada ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa mfano, mgonjwa anapogundulika na sukari mara nyingi au ana shinikizo la moyo hypertension, mara nyingi huwa hatuendi kutibu pressure. Tunachoangalia, tunaangalia aina gani ya athari ambayo amepata ndani baada akiwa amepata pressure. Mfano, unapokuwa na shinikizo la damu, kwa mfano hypertension, kiungo cha kwanza kabisa kuathirika ni ubongo. Kiungo cha pili kuathirika ni macho. Kiungo cha tatu kuathirika ni mapafu. Kiungo cha nne kuathirika ni moyo wenyewe. Kiungo cha tano kinachofuata ni figo. Kiungo cha sita ni viungo vya uzazi, na kiungo cha saba ni nerves au misuli ambayo inafanya mawasiliano ya mwili. Sasa unapokuja hospitali umegundulika na high blood pressure au na shinikizo la damu, tunachokifanya tunaangalia aina gani ya viungo ambavyo vimekwisha kuathirika, tunaangalia namna gani ya kusaidia, na ndiyo maana matibabu ya huyu mgonjwa yanakwenda katika maisha yake yote. Unapokuwa na sukari, hatuji kutibu sukari yako kwamba ishuke. Tunachokifanya, tunaangalia sukari imeathiri kitu gani, na mara nyingi sukari inaathiri macho kwa asilimia kubwa, inaathiri figo kwa asilimia inayofuata, na inaathiri mishipa ya moyo na mishipa ya kichwa. Kwa hiyo tunaangalia kama huyu mtu hajapata madhara ya figo, tunaangalia namna gani ya kulinda figo yake isiendelee kuharibika. Hatuangalii sukari iliyopo ndani ya kiwango chako, tunaangalia madhara makubwa ambayo yameleta madhara kutokana na sukari. Kwa hiyo yule ambaye ameonekana amepata shida ya magonjwa yasiyoambukiza, kwenda hospitali ni jambo la msingi sana. Nini swala lingine linalofuata? Magonjwa ya yasiyoambukiza yanaweza yakapelekea mtu akapata magonjwa ya kuambukiza. Kivipi? Kwa sababu unapopata magonjwa yasiyoambukiza, jambo lingine linalofanya ni kwamba kiungo chako Chochote kile cha mwili kinaweza kaingia kwenye shida, na mojawapo ya kiungo kinachoingia kwenye shida ni mfumo wa damu, na hiyo damu yako inaweza kinga yake ikapungua. Ikipungua kinga yake, unaweza ukapata madhara mengine rahisi, kwa mfano magonjwa mbalimbali, kwa sababu wewe tayari ni mdhaifu. Na ndio maana wagonjwa wengi wa sukari wamepata madhara mengi ya maambukizi, wakipata fangasi, wakipata magonjwa ya UTI ya maambukizi ya mkojo na magonjwa mengine mengi sana. Kwa hiyo unachokifanya, njia nyingine ya kusaidia ni kuweza kuchunguza ili usipate magonjwa yanayoambukiza. Namna nyingine ya kuweza kujua kuishi kwamba mpata magonjwa yasiyoambukiza ni namna ya kupata maelekezo ya kutumia dawa katika maisha yako yaliyobaki duniani. Kumbuka, magonjwa haya yana muda wa kuishi duniani. Kwa mfano, mtu leo anayepata tatizo la moyo kupanuka, misuli ya moyo kupanuka, hii hali kitaalamu tunaita dilated cardiomyopathy. Mtu huyu akipata tiba ambayo inastahili, uwezo wake wa kuishi ni miaka 3 tu duniani. Sasa iwapo kama huyu mtu anaweza akaamua kupuuzia matibabu yoyote, maisha yake yanaweza asifike miaka 3 ambayo inazungumzwa. Jambo la msingi, ukipewa matibabu ya dawa unatakiwa utumie kwa usahihi na kwa maisha yako yote. Changamoto niliyopata leo wakati natibu wagonjwa wengi mbalimbali, tumeona wagonjwa zaidi ya 100 leo, na wagonjwa wengi waliokuja katika maeneo yetu ni wagonjwa ambao wamekuwa na magonjwa yafuatayo. Moja, magonjwa yasiyoambukiza. Tumepata wagonjwa wengi wenye shinikizo la moyo, wagonjwa wengi wenye sukari, wagonjwa wengi wenye matatizo ya mifupa na miguu. Tumepata wagonjwa ambao wana maambukizi. Tumekuta wagonjwa wengi wenye maambukizi ni wale ambao wana maambukizi ya magonjwa ya ngono, na ni wengi sana. Familia moja imeathirika na wagonjwa kama hao, sio familia moja na zaidi na nyingi. Sasa nini kifanyike? Katika hatua ya kuwapa suluhisho na kuwauliza wagonjwa wengi walikuwa wanazungumza, anakwambia na ugonjwa huu miaka 5, miaka 3, miaka 2. Unamuuliza umekuwa ukitumia dawa? Anasema sijaenda hospitali kabisa. Kwa nini? Anasema mimi nimeambiwa ugonjwa umelogwa, baba yangu alikuwa nayo, mjomba wangu alikuwa nayo. Na bahati mbaya kuna wagonjwa baadhi leo ambao tumeamua kuwapeleka hospitali ya rufaa kwa sababu hatuna uwezo wa kuwasaidia. Wanahitaji hatua ya kulazwa, hatua ya upasuaji, hatua ya kuweza kuzuia magonjwa yasiende kwenda mbali. Leo ukipata kaswende, una 90% ya kupata aina mbili ya kaswende ikashambulia ubongo. Tuna watu leo tumepata ambao wamepata kiharusi kutokana na magonjwa ya kaswende, magonjwa ya zinaa. Kuna wagonjwa leo tumekutana nao wamepata magonjwa ya maambukizi ya kifua kikuu, lakini hawatumii dawa, wanatumia dawa za ramli ya kuombewa na kupigiwa mambo yanayofahamu wenyewe. Na wito wangu jioni ya leo, tujifunze kufahamu namna ya kupata dalili za magonjwa, namna gani magonjwa yanaingia, namna gani dalili zinaonyesha, na tusipuuzie dalili yote ya mgonjwa anayoonyesha. Tunatoa wito pia, kesho tutaendelea na kliniki yetu kwa wale ambao wanafahamu kwamba wana wagonjwa nyumbani na bado wamekaa nyumbani, wana wagonjwa wako mahali fulani hawapati matibabu. Mwambie rafiki yako kwamba tumekuja na wataalamu mbalimbali. Daktari bingwa wa macho ametoka hapa saizi ameeleza habari ya macho. Kesho mtasikia madaktari wengine wakieleza habari ya magonjwa mengine. Lakini tunachokuomba ni kwamba ukija kwetu kesho, kuwa wazi, hatutataja jina lako sisi, haituhusu sana. Tunataka kusaidia wewe ufahamu namna gani ya kuweza kusaidikika. Serikali yetu inafanya kazi kubwa sana kuokoa wananchi wake, na sisi kwa kupitia huduma yetu tunataka tukusaidia na wewe ili uweze kupona. Kwa hiyo kesho tunaomba unapokuja kuwa wazi, mwambie daktari, mimi natumia dawa za kienyeji hizi hapa, mimi natumia dawa za hospitali hizi nimeacha, mimi na wake 15, katika 15 4 wamekufa na maambukizi haya. Nimefurahi mtu mmoja leo alikuwa wazi sana, aliniambia mimi nimeathirika na virusi vya ukimwi na wake watatu, lakini sijawaambia. Na nikamwambia kwamba kama hujawaambia ni kosa, kwa sababu ukipata maambukizi mapya maana yake unapoteza maisha mara mbili. Kitaalamu tunaita kitu kimoja viral load. Ukipata maambukizi leo ya virusi kama vya ukimwi au virusi kama vya maini, ukipata maambukizi mapya mara ya pili unapata viral load inaongezeka mara mbili zaidi. Kwa hiyo wewe unaweza ukaugua mara 4 zaidi ya yule. Na ndio wale wenye dhana ya kuambukiza magonjwa kuambukiza wanafikiri wanapata nafuu, maana yake anajiua yeye mara mbili zaidi.
Kama kuna watu kama hao jioni ya leo ambao wanafikiri wameambukizwa, wanataka kuambukiza magonjwa kwa watu wengine, anaweka hatari yake mara mbili zaidi. Asanteni sana, karibuni sana kwenye maswali yetu yale. Namba yetu ni ya kila siku, nimepokea maswali mengi sana, tutaendelea kuyajibu. Namba ni 0754 20 95 77. 0754 20 95 77. Karibuni sana. Kama mtu ana swali lolote, ana ushauri wowote, ana jambo lolote kujua kuhusu afya, karibu kwa hiyo swali, kwa maana kutuma ujumbe. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Chato.